Mimi Edward Jonas Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, kwa niaba ya wananchi wa Ilala, naomba kukabidhi risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Ilala kwa heshima na taadhima.
Aweke chini. Usishangilie mpaka taarifa imekabidhiwa.
Risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Ilala kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mbio za Mwenge wa Uhuru tarehe 8 mwezi Mei 2024. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Ilala tunayo furaha kubwa kupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 wenye madhumuni ya kumulika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, kuleta matumaini pale ambapo hakuna matumaini, kuleta upendo mahali ambapo kuna chuki, kuleta heshima palipojaa dharau, pamoja na kuchochea shughuli za maendeleo. Hali ya usalama katika wilaya Ilala. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Ilala ni shwari. Mpaka sasa hakuna tishio kubwa la usalama lililotokea katika wilaya yetu. Wananchi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wanaendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yao, makazi, biashara na vituo mbalimbali vya huduma. Utekelezaji wa ujumbe wa mbio za Mwenge wa mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa miaka mitano mfululizo, wilaya imefanikiwa kupanda jumla ya miti 3,244,625. Mheshimiwa Rais, kwa upande mwingine, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea na utoaji wa elimu raia wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo hili ni muhimu na limefanyika kupitia vikao mbalimbali. Ukamilishaji na uendelezaji wa miradi ya Mwenge wa Uhuru 2023. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Ilala Mwenge wa Uhuru 2023 ulikimbizwa umbali wa kilomita 66.3 na kutembelea miradi miwili, kuzindua miradi miwili na kuweka mawe ya msingi miradi miwili yenye thamani ya miradi yote bilioni 6 milioni 610 281 na senti 225. Michango ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2004. Mheshimiwa Rais, katika shughuli za mbio ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, wilaya imefanikiwa kupata milioni 15,750,000 kutoka katika michango wananchi waendelevu wapenda maendeleo. Usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha 23/24 kupitia halmashauri ya jiji ilipanga kukusanya shilingi bilioni 89 milioni 100 kutoka mapato ya ndani ili kuhakikisha malengo yanatimia, pamoja na mikakati mingine ya wilaya ikiwa ni pamoja na kuanzisha kanda 7 za utoaji huduma wa mapato, kuongeza usimamizi na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato, kufanya sensa, kuboresha kanzi data wafanyabiashara, kuweka QR code kwenye vibali na leseni ili kudhibiti udanganyifu, pamoja na kuimarisha mfumo wa motisha kwa watumishi. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2022, wilaya imefanikiwa kuongeza vituo vya kutolea huduma vya afya vyenye serikali kutoka vituo 27 mwaka 2022 kufikia 32 mwaka 2023. Aidha, kufuatia ongezeko kubwa katika ukusanyaji wa mapato, halmashauri tunakusudia kujenga hospitali kubwa tatu eneo la Kisukuru, Pugu Station pamoja na Minazi Mirefu. Sekta ya elimu kupitia halmashauri ya jiji, serikali ya awamu ya sita unayoiongoza imefanikiwa kutenga kiasi cha shilingi bilioni 15. Mheshimiwa Rais, mwaka huu 2024 jumla Ya wanafunzi wa darasa la awali 8320 waliandikishwa, kati yao wavulana ni 4110 na wasichana ni 4210. Wanafunzi 33,965 wa vile jumla wanafunzi 31 ni sawa na 100% walifaulu mtihani wa darasa la saba. Sekta ya maji. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 23/24 wilaya ya Ilala kupitia DAWASA ilifanikiwa kukamilisha miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 648 laki 5 na 4 na 340. Kati ya hizo shilingi bilioni 8 milioni 253 laki 723 kutoka wafadhili. Sekta ya ardhi na mipango miji. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2022 wilaya Ilala imefanikiwa kuandaa hati miliki 13,000 na leseni za makazi 93,000. Sekta ya maliasili na mazingira. Mheshimiwa Rais, wilaya ina hifadhi misitu miwili ya Zingiziwa na Kinyerezi ambapo kuna jumla ya mizinga 25 inayotumika kufundishia wajasiriamali wa mazao ya nyuki pamoja na chanzo cha maji na mto Mzinga ambacho kimeendelea kulindwa. Wilaya yetu inaendelea kuboresha maeneo ya mjini kati kwa kuweka paving blocks kwenye njia ya waenda kwa miguu. Lengo ni kuboresha mandhari na kupunguza mchanga barabarani. Sekta ya kilimo, hadi kufikia Aprili 2024, sekta ya kilimo imetoa ushauri wa kilimo bora kwa wakulima 625. Pia wakulima 215 walipata ushauri wa kilimo umwagiliaji, wanagenzi 100 walijifunza ujenzi wa kitalu. Mheshimiwa Rais, elimu ya kupanda na uvuvi haramu imetolewa ambapo viongozi wa vikundi vya BMU, usimamizi shirika la rasilimali na bahari Pwani 16 wamepatiwa elimu ya uvuvi endelevu. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kupitia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ili kuweza upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 801 laki 232 zimetengwa. Mapambano dhidi ya VVU UKIMWI. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ilala kwa kushirikiana na wadau wa afya katika mwitikio wa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi imeendelea kutoa na kujikinga na maambukizi pamoja na kutoa huduma ya upimaji wa afya kwenye vituo 33 hutolewa huduma za afya katika kata zote 36 katika wilaya yetu ya Ilala. Mapambano dhidi ya malaria. Mheshimiwa Rais, malaria ni ugonjwa unaoathiri watu wengi katika wilaya yetu. Miongoni mwa waathirika wakuu ni wajawazito na watoto wa umri chini ya miaka 5. Kwa mwaka wa fedha 23/24 kupitia wadau mbalimbali, wilaya ilitenga shilingi bilioni 50.
Anapiga mtu anarudi anapiga nyingine.
Mapambano dhidi ya dawa ya kulevya. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ilala imeendelea kutekeleza mikakati ya kitaifa na kimataifa katika kupambana na dawa za kulevya. Hadi sasa wilaya ya Ilala inafanya matibabu ya waraibu 3422, wanaume wakiwa ni 3165, wanawake 257. Lishe bora na afya imara. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Ilala kwa mwaka wa fedha 23/24 ilitenga bajeti ya shilingi milioni 250,749 kutekeleza afua mbalimbali za lishe. Afua zinazotekelezwa ni pamoja na matibabu ya utapiamlo mkali kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 katika vituo vitatu vya serikali.